Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhim. Ama ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani kumwogopa Allah ndio sababu ya sisi kupata mafanikio na kuokoka mbele ya Allah subhana. Kadhalika tunamuomba Allah subhana atukubalie swala zetu tulizoziswali, salatu alfajr na swala hii ya wakati huu wa sasa, salatu DHUHUR, na Allah subhana awafikishe wale ambao ndugu zetu ambao hawajaidiriki swala hii, Allah awape taufiki waweze kuiswali, na Allah subhana aikubali swala yetu na atupe taufiki ya kuweza kuendeleza katika mema mengineyo. Maashara almuslimina ahibba, tukiwa leo katika yaumul ahad, mwendelezo wa kalima zetu ambazo tunazifanya katika masjidi yetu hii, Masjid Al Ghuraba. Allah subhana awalipe ndugu zetu kheri ambao wameliasisi na kulihuisha jambo hili. Tunamwomba Allah subhana atuwekee katika mezani yetu ya mema na atukubalie masala haya ambayo tunayafanya na kuyasimamia katika wakati kama huu. Leo tunaendelea na sehemu katika zile sehemu ambazo tunapaswa sisi kujifunza kupitia Qur'ani ya Allah subhana. Na katika siku ya leo tutaondoka na aya inayopatikana kwenye Suratu Tahrim, aya ya 6, ambayo Allah subhanahu asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na watu wenu kutokana na moto wa Jahannam. Waquduha an-nas wal hijara, moto huo kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun, katika wale wanaoulinda na wasimamizi wa moto huo ni malaika. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndugu zangu katika imani, aya hii ina mafunzo makubwa sana kwetu sisi kama waumini, kwa sababu mwanzo imeanza na kuwahutubia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu nyinyi kwanza, ziokoeni nafsi zenu kwa imani yenu mnayoamini kumwamini Allah, basi imani hiyo iwe ni chachu na sababu ya nyinyi kuziokoa nafsi zenu kwa kufanya yaliyo mema. Wa ahlikum, na waokoeni jamaa zenu, familia zenu, wake, watoto na kila ambaye anaingia katika ahliya. Waokoeni na nini? Na muziokoe nafsi zenu na nini? Ziokoeni na moto wa Jahannam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kwamba sisi tuchukue nafasi na juhudi kwa maksudi ya kuziokoa nafsi zetu, lakini kadhalika kuziokoa nafsi za watu wetu. Sasa katika Mchana wetu huwa leo tutanasihiana kwenye jambo ambalo yawezekana tumefanya tasahula, tumelisahau na kulibezea au kulidharau, lakini jambo hili linapelekea kuziangamiza nafsi zetu au kuangamiza nafsi za jamaa zetu, bali sio tu kuziangamiza kwa maana ya kuwapelekea wao kuwa sababu za kuelekea moto, bali kuna madhara mpaka katika maisha yetu haya ya dunia. Ndugu zangu katika imani, leo tutakubaliana kwamba kwa sababu ya hali za kimaisha zinazojiri baina yetu kwa sisi katika maisha yetu, kumezuka jambo ambalo tunaweza tukalichukulia ni jambo jepesi, lakini katika mlengo wa dini yetu ni jambo ambalo lapaswa tulitazame kwa mazingatio makubwa sana, hususan kwa watu wetu ambao wanatuzunguka na tunawamiliki katika majukumu. Tutakubaliana leo katika miji yetu, kila sehemu, kila mtaa kuna ofisi zafunguliwa, milango ya kodiwa, tukitarajia kwamba ni milango ya kuanzisha biashara. Kunaweza kukawekwa genge au duka, lakini bahati mbaya milango hiyo yafunguliwa siku mbili au tatu, wasikia ni sehemu ya mikopo. Watu wanakopeshana mikopo ambayo hakuna shaka ina riba ndani yake na ina madhara hapa duniani. Sasa katika maana ya aya ya Allah, kuu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na waokoeni jamaa zenu, ipo haja ya kuliangalia jambo hili katika jamii yetu sisi wenyewe kwanza, lakini je, wale watu wetu, wake zetu, watoto wetu, wazazi wetu, hawa wamekuwa ni wahanga wakubwa sana. Ndugu zangu katika imani, leo mikopo hii ina sura ya kwamba ni kujikwamua maisha, lakini kiundani kabisa ni kuyadidimiza zaidi maisha, sio kuikwamua. Leo tunapozungumza, wapo watu sasa hivi wamehama majumba yao kwa sababu ya mikopo. Wapo watu sasa hivi tunapozungumza, usiku wa jana wa kuamkia leo, wamelala ardhi za chini, wamelala chini ya ardhi, matandiko yao wameenda kuyauza kwa thamani duni. Alikopa 600,000 lakini akauza godoro, kabati, kitanda, lengo ni kwenda kujikwamua katika deni. Sasa huu mkopo ulimnufaisha nini na maisha yake? Lakini si hilo tu, bali kuna watu wanakopa mikopo alafu wanaenda kununua furniture, masofa na kadhalika. Baada ya kuzidiwa kulipa, aichukua ile ile furniture aliyoinunua ya masofa, vitanda na mengineyo, enda kuuza tena kwa thamani duni kwa lengo la kujikwamua. Sasa ukilitazama jambo hili limenufaisha nini yeye mikopo hii? Sasa yawezekana manfaa akayakosa duniani, lakini kuna madhara makubwa yanayopatikana ndani ya mikopo hii ambayo ni riba. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuziokoe nafsi zetu kwa kujihimiza na kujizuilia na aina ya kila jambo litakalopelekea sisi kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini pia akatuamrisha tuwaokoe jamaa zetu. Kwa hiyo ipo haja tuwe sasa hivi tuamke katika kutazama ndugu zetu wa karibu, wake zetu, dada zetu, watoto wetu wanajiingiza kwenye mikopo hii ambayo ndani yake ina riba, lakini pia katika maisha haya ya kidunia haina manufaa, haina manufaa. Ndugu zangu katika imani, yakaribia mtu kuutoa uhai wake Nasimuliwa tuambiwa kuna bwana, kuna mama alifikia kudaiwa wakati wa marejesho hayo, akaamua kujifungia kwenye kabati mpaka tu wale waliokuja kumdai watoke. Yakaribia mtu kuyatoa maisha yake kwa sababu ya pesa ndogo aliyoenda kuikopa. Sasa mitaa yetu hii kila kona kwafunguliwa fremu, lakini watu wamejikita kwenye biashara hizi za kukopesha mikopo yenye riba. Allah subhana ameiharamisha riba na ametangaza vita kwa wale ambao wataingia katika riba. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kulithibitisha jambo hili kwamba ni haramu, Allah subhanahu anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu amehalalisha biashara, kuuza na kununua, na akaharamisha riba. Katika hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam aipigia mfano riba, asema wa inna adna riba, na hakika riba iliyo ndogo zaidi ni mfano wa mtu kumwingilia mama yake. Yani mfano wa dhambi ndogo ya riba au mfano wa riba nyepesi ndogo ni mfano wa mtu aweze yeye kumwingilia mama yake, jambo ambalo kijamii ni jambo lenye sio tu kwa ule uharamu, bali kwenye jamii ni jambo lenye kuchukiza, mtu kuzivua nguo zake akamwingilia mama yake. Sasa huu ndio mfano wa riba ndogo katika zile riba, kwa sababu riba ipo katika milango mingi. Sasa mlango mwepesi wa riba ni mfano wa mtu kumwingilia mama yake. Sasa haya yanapatikana katika hii mikopo. Riba zinapatikana kwenye mikopo ambayo imeingia katika jamii zetu, ikija na sura ni kukwamua maisha, lakini kiudhati kabisa ni kuyakandamiza maisha yetu kwanza ya kidunia na kuyaathiri maisha yetu ya akhera. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na waokoeni watu wenu na moto wa jahannam. Tuziokoe nafsi zetu kujikwamua katika hali ya mikopo kama hii, lakini tuwaokoe na jamaa zetu, kwa sababu wakati mwingine yatokea kwenye masharti wanayowekewa wakati wa kukopeshwa, anatezwa nguvu mtu apate mzamana, na yawezekana akawa mzamana ni mume wake, mzamana akawa ni kaka yake, mzamana akawa ni baba yake, mzamana akawa ni ami yake. Wewe ukishiriki katika kumdhamini mtu kwenye mkopo wa riba, na wewe umeshiriki kwenye dhambi hiyo, na umeiangamiza nafsi yako na umemwangamiza ndugu yako. Maashara alahibba, hatukatazi sisi kukopeshana. Kukopeshana ni ibada, kukopa ni ibada, lakini mikopo ambayo imekuja katika sheria, mikopo ambayo haina riba, mikopo ambayo haina athari katika maisha ya dunia wala haina athari katika maisha yetu ya akhera. Lakini hivi vijibanda vilivyochipuka, vijibanda vilivyozalika na watu wakaona ndio biashara. Sasa leo watu wakafunga biashara zao za halali wakajiingiza kwenye kukodi mafremu kwa ajili ya kukopesha watu mikopo ambayo ina masharti mbalimbali ya riba, bali mikopo hii imepelekea wallahi kuvunja mpaka utu. Wapo wanawake wanaonajisiwa kwa kupunguziwa takhfifu ya mikopo yao. Si hivyo tu, wapo ambao wanatoka kwenye ndoa zao wanaenda kufanya zinaa, apate yeye marejesho ya kurejesha siku ambayo ameweka mikakati yake. Wallahi wanafanyiwa wengine, hatusemi ni wote, la wallah, lakini wapo baadhi ya watu ambao yafika wakati kuwafanyia khiana waume zao, kwenda kufanya zinaa kwa lengo tu apate 10,000 ya kurejesha marejesho siku ya Jumanne au Jumatano. Maashara alahibba, ikhwata alajilla, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mumeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, Na watu wenu, jamaa zenu na moto wa Jahannam. Na katika aina ya kuwaokoa jamaa zetu na kuziokoa nafsi zetu ni kuwafunza kila ambalo tumehalalishiwa kulifanya waweze kulifanya, na kuwafunza kila ambalo ni la haramu tumekatazwa sisi kulitenda waweze kulijua na waliache. Na tusikubali kushirikishwa au kushiriki kwa maneno au vitendo au kwa kutoa ridhaa. Akaenda mtu akafika kuweka kitambulisho chako kumkopea au kupata dhamana ya kukopa mkopo ambao una riba. Maashara alahibba, mikopo hii haikuja kutukwamua, bali imekuja kutukandamiza. Haikuja kutuokoa, bali imekuja kutuua. Haikuja kutunyanyua, bali imekuja kutuzamisha. Kwa sababu ya haya yanayopatikana, riba ndani yake, lakini na maafa ya kidunia. Madhambi haya yakasababisha watu kuwa waongo. Mtu leo anadanganya, akimbia mji wake, aihama nyumba yake, auza rasilimali zake, na aweza mtu kumweka bondi, wallahi, kumweka bondi mtoto wake wa kike. Akamchukua mtoto wake wa kike akamtoa, amempamba mapambo mazuri, amfate mwanaume fulani aende akazungumze naye, wapunguziwe vikwazo vya mikopo yao. Mwishowe ananajisiwa yule binti. Kwa hiyo tuondoke na aya hii. Aya ni shamila, imebeba mengi, lakini leo nimependa kulikumbusha hili kwa sababu tayari limeingia kwenye miji yetu kwa kasi. Hutembei kwenye hii mitaa ukamaliza mitaa mitatu, utakuta fremu tu mkopo, mkopo wa haraka, mkopo ambao ni wa chapuchapu, mkopo mwepesi. Hakuna mkopo mwepesi isipokuwa wepesi wake ni wakati wa kupokea na ugumu wake utauona wakati wa kulipa. Ila mkopo ambao umefungamana na sheria ya Allah subhanahu, huu hata ukope milioni 100 zitakuwa nyepesi, kwa sababu aliyekukopesha anayo hofu ya Mola wake na wewe uliyekopeshwa unayo hofu ya Mola wako. Lakini hii iliyokuja mpaka tukaitungia majina kausha damu, inakausha damu na dini zetu, inakausha damu na dini zetu, na imetoa mpaka mapenzi katika majumba yetu. Watu hawapendani kwa hii mikopo. Maashara alahibba, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na waokoeni jamaa zenu na moto wa Jahannam. Waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa jazakumullahu khaira. Naam.
Kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza, mtu kamkopesha muumini mwenzake. Mtu kamkopesha muumini mwenzake, lakini katika mikopo ya kisheria, katika kurejesheana, labda mtu kakopeshwa 200,000, lakini katika kurudisha yule bwana akasema kwamba mimi hizi 200,000 ulizonikopesha, alafu hii 20,000 nakupa mimi kama mimi, lakini katika makubaliano ilikuwa haipo hiyo. Je, hili linaingia katika mlango gani? Na swali la pili limeulizwa hapa kwamba kwa huyu ambaye alikuwa hajui hii mikopo ya riba kwamba ipi ni halali na ipi ni haramu, ikawa yeye ameshafanya hii miamala, mwisho wa siku akaja akapata elimu ya hii mikopo, akaona kwamba hichi nilichokifanya ni riba, na hiyo riba ndio ikawa ni sababu ya yeye kuendelea kimaisha, kipato alichokuwa nacho sababu kubwa ni katika riba. Je, huyu mtu katika kujisafisha hii mali yake atakiwa afanyeje? Katika toba yake atakiwa afanyeje?
Jazakumullahu khair. Tuanze na huyu wa kwanza ambayo alikopeshana kwa njia ya kisheria, miamala ya kisheria, ikiwa hakukuwa na hayo makubaliano ya ziada kama alivyouliza muulizaji, Bali yule ambaye alikopeshwa yeye tu mwenyewe, baada ya kulipa kile alichokopeshwa, akampa yule bwana hicho alichompa, kama yani yeye mwenyewe akaona ni kama ni sehemu ya ihsani. Jambo hili lina athari ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kukopeshwa ngamia. Wakati alipotakiwa kurudisha, alipomtuma yule sahaba, sahaba akamwambia sikupata yule ambaye tulikopeshwa naye kwenye sura hiyo, lakini yupo ambaye ni mkubwa zaidi, yani kwa kile ambacho tulipewa. Vipi katika hili? Mtume akamwambia mpe, kwa sababu sisi sio sheria, sio sharti zetu alizoziweka, lakini hili ni katika wema kumfanyia, na ilakuwa ni malipo yako wewe unalipwa. Kwa hiyo haitaingia kwenye riba ikiwa tu hakukuwekea sharti yoyote wala hamkukubaliana wakati mnakopeshana. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu kwa wema wako na ihsani yako, na ukaona kama kile kitendo cha alivyokopesha kipindi kile kama alikuokoa kwenye dhiki iliyo kubwa, nayo ukaamua kurejesha wema, hili hakuna makosa, wallahu a'lam. Haitakuwa riba ikiwa tu kauli haitatoka kwa aliyekukopesha. Na ikitoka kwa aliyekopesha kwamba basi hata 1000 shekhe kama ihsan, hiyo ni riba sasa, kwa sababu yeye hakuwa na haki ya kuliwekea sharti hilo. Wallahu a'lam. Lakini swali la pili ni huyu ambaye alishafanya miamala hii ya riba na alikuwa hafahamu. Tunasema tauba ya mtu kama huyu, kwanza baada ya kujutia na kutubia kwa Allah na kuazimia kwamba hatorudia yale masharti yakitimia, yale ambayo tunasema masharti ya tauba, atubie kwa Allah, ajutie kwamba hatorudia tena na ajitoe kwenye dhambi hiyo. Lakini jambo lengine kwa mali hii sasa aliyoichuma, tunasema ni kuifanyia takhallusa. Takhallusa ni nini? Ni kuitoa hii mali katika milango ambayo itaenda kunufaisha aidha umma wa Kiislamu au jamii. Kama tuna baitul mali, inapelekwa baitul mali, na yeye aanze kutafuta mali nyingineyo ya halali. Kama hakuna baitul mali, ataifanyia jambo ambalo litanufaisha umma. Kama hivyo atachimba visima, atajenga sehemu, lakini afahamu ya kwamba yeye malipo ya hiyo jema, hayo mema hayo ya mali hii hana, lakini yeye ana malipo ya ile tauba ya kutubia. Kisha baada ya hapo atachuma mali nyingine, na Allah subhana atamkunjulia akiwa na yakini kwamba amefanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu imekuja pia athar, man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu, yoyote atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, basi Allah humpa badali, kwa sababu ameiacha ile mali yote katika njia ya kujisafisha kwa ajili ya Allah subhana, wallahi Allah atampa badali ya mali nyingine iliyo bora akiwa atathibitisha ikhlasi yake kwa Allah. Wallahu a'lam.
Afwan Sheikh, kuna jengine pia hapa, mathalani mtu kajaweka boni, labda ameshikwa na dhiki, ameenda kwa rafiki yake. Kufika kule yule akamwambia, bwana, mimi sina hichi kitu, lakini sina pesa, lakini ngoja nikupeleke kwa rafiki yangu ambaye anaweza akafanya hii miamala. Kufika kule ameweka labda TV, amepewa 100,000. Huyu aliyeweka TV, aliyowekewa TV akatoa pesa, yeye hakuwa na miamala yoyote pale ya ziada ya kile atakachorudisha. Lakini mwisho wa siku huyu bwana baada ya kurudisha TV, huyu aliyowekewa sasa akaja akagundua kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni mtukati, kumbe kule alifikisha tofauti, ikawa kuna miamala kule ya riba, ikawa labda kule amechukua 120,000, lakini huku akarudisha 100,000. Huyu aliyeweka TV ikawa anayakini kabisa kwamba yule aliyewekewa TV yeye ndo kachukua ile riba, na kumbe sio yeye, ni huyu mtu kati. Je, huyu bwana aliyewekewa TV afanyeje ili aweze kujisafisha kwa yule, au abaki kimya? Kwa sababu akibaki kimya itakuwa huyu bwana bado itakuwa hisia zake kwamba yule bwana miamala yake ni ya riba, wakati hahusiani na hili swala. Sasa aende akamueleze yule bwana kwamba mimi sikuhusika na hii miamala uliyofanya ya riba, mimi sikuchukua ziada, Au anyamaze kimya ili kunusuru urafiki wa wale mabwana? Afanyeje hapo?
Ayuhuma afdal, kilicho bora ni kipi hapa? Tayib, katika sisi tunasema, sisi Ahlusunna wal Jamaa tunasema kuna wakati haki inabainishwa ikiwa itafungamana kuvunja haki ya mtu mwingine, madamu tu hiyo haki ina wajibu wa kufahamishwa. Ikiwa huu jamaa hauzalishi kheri kwa kuendelea kwa kufichwa hili jambo, sawa, hauzalishi kheri kwa kufichwa hili jambo, ni bora kwanza hii haki ibayana ibainishwe, huu rafiki ikiwa hauna kheri yoyote. Kwa mfano kwamba tukiendelea kuwaacha hivi bado huyu ataingia kwenye dhambi ya dhana, tuhma ya dhana, kwa kumdhania huyu mtu. Dhana ni makosa, tumekatazwa. Kwa hiyo kumfanyia bayani ya kwamba bwana, mimi sina miamala ya riba yoyote ambayo nimefanya kwangu na wewe kwa ushuhuda moja mbili tatu, basi itajuzu hilo. Lakini kama itakuwa kinachohofiwa hapa sio tu ile dhana, bali ni kwamba huyu bwana imefikia mpaka haki nyingine yani amedhulumiwa haki yake nyingine, mathalan kwamba bado kunaendelea, tujalie yule aliyerudisha aliyeweka ile TV bado yeye anakandamizwa kuambiwa adaiwa kitu fulani, na ajua kabisa mbona hichi kitu sicho makubaliana nacho. Hapa kuna haki ya kubainishwa kabisa kwamba makubaliano yetu ya sahihi yalikuwa ni haya na haya mengine yaliletwa na fulani, ili sasa hayo aliyaleta yaletwe kwenye mezani, yana uhalali yatatekelezwa, hayana uhalali yaachwe. Kwa hiyo tutakachokichunga sisi kwanza, tunachunga maafa ya haki kwanza, isije ikapelekea batili kuendelea kufanyika kwa muamala uliofanyika kwa sababu ya kulinda urafiki. Na kama huo urafiki ndio ambao utakuwa ndio umekuja kuilinda haki, basi tutailinda hiyo haki kwa kulinda huo urafiki. Umefahamika hapo kwanza? Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.